Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nimerejea tena nisungumuse habari ya kusaliwa kwa kiroho. Wakati uliopita nilisungumusa kusaliwa kwa mwili na sasa nasungumusa kusaliwa kwa kiroho. Na nataka nisungumusie watu wa viwango vyote wale wanaonisikia. Nitasoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Na neno yasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake ni Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimujia usiku akamwendea akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuyafanya ishara hizi uzifanyapo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia kwa ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui uendako wala hujui unakotoka wala kwenda kadhalika na hali yake kila mtu alizaliwa kwa Roho. Haya ni maneno yameandikwa kwa kitabu hiki ya kusaliwa, na Nikodemo alikuwa na ameshangaa na haelewi vizuri mambo ya kusaliwa kwa kuwa anafikiria kusaliwa tu kwa mwili. Lakini ukisoma waraka wa Wagalatia 5 mstari wake wa kwanza inasema hivi: katika ungwana huu Kristo alituandikia huru. Kwa hivyo simameni wala msinaswe tena. Yesu alitufungua tukawa huru, na tusimame tusinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Yaani tuanze kutenda yale mambo tuliyokuwa tukitenda kabla hatujazaliwa mara ya pili. Na ukisoma waraka wa Waefeso 1 mstari wake 13 na 14 asema hivi, mstari wa nianzie wa 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kwa sifa ya utukufu wake. Sikia, Mtu akishasikia neno la Mungu, sauti, maneno ya Mungu na kukubali na kuamini, Roho Mtakatifu huingia ndani yake na pika muhuri. Yaani maana yake kupika muhuri ni kuonyesha mwili huu ni mali ya Mungu. Kwa maana kiroho tumesaliwa 100%, lakini mwili huu wa upatao kifo, mwenye damu na magonjwa haujakombolewa. Unapikwa muhuri, ungojee siku ya kuja kwa Kristo ya kukomboa mili wakati itafufuliwa. Hata kama umekuliwa na wanyama au umechomwa na moto, mwili huu ni mali ya Mungu kwa haki, na ni mali ya Kristo na utafufuliwa ukiwa kwa wake. Haijalishi kama mtu atakufa au atafanya nini, lakini maneno haya imeandikwa ili tuweze kujua ya kwamba mtu ni mali ya Mungu. Amepata hiyo neno arabuni, hiyo ni deposit. Na huyo Roho wa ahadi, Yesu akienda mbinguni aliambia wanafunzi wake wakae huko Yerusalemu, hapa Rumu, wangojee ahadi ya kuja Roho Mtakatifu msaidizi. Atawafundisha mambo yote atawakumbusha mambo yote waliofunzwa. Na hiyo ndiyo sababu anaitwa Roho wa ahadi. Mpendwa, ukisoma Yohana 10 na mstari wake 27 ufike 30, kuna maneno: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hamuna mtu atakaye kuwapokonya toka mkononi mwangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu hawezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Wapendwa, nikimalizia nataka kuzungumza maneno haya. Mtu akishaamini akasaliwa upya, kuna mabadiliko yanastahili kuonekana kwake. Jambo la kwanza, watu wa nyumbani kwake, ikiwa ni mume, mkewe na watoto waone amebadilika nyumbani kwake. Jambo la pili, majirani waone huyu mtu ni mwongofu, amebadilika sasa kwa kuwa amemwamini Yesu. Maisha yake ni tofauti na yale tulijua. Jambo la tatu, kanisa ambalo unaenda lazima waone badiliko ya kwamba wewe umebadilika. Yale matendo ulikuwa ukitenda, yale maneno ulikuwa ukiongea ovyo ovyo, sasa uyaongei. Kama ulikuwa mlevi unywi pombe, kama ulikuwa msherati ufanyi usherati, kama ulikuwa naongea matusi uyafanyi matusi, kama ulikuwa mtu wa kuchengenya usikiki ukichengenya. Hiyo ndio mabadiliko yanatakiwa kuonekana kwa mtu amezaliwa mara ya pili. Na kama hayo hayaonekani ndani yako, kuwa na swali na wokovu wako kama umekamilika. Nitafika hapo siku ya leo na niulize maswali matatu huwa nikiuliza. Je, wewe unaniona na unanisikia? Umewahi kumwamini Yesu Kristo ukapewa uzima wa milele? Kama ni kweli, sawa, ulifanya vema. Lakini kama bado, nataka uamini saa hii nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu, ungama dhambi zako nikiomba uwe umesamehewa. Kwa kuwa neno lasema, Mungu asema, vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, Ndivyo zitakuwa dhambi zetu tukiziungama. Na tena asema kwa kitabu cha Isaya, mimi ndio nivutaye makosa yenu na sitayakumbuka tena. Unasikia mpendwa? Mungu akiyafuta makosa yetu hayakumbuki tusiporudi kutenda dhambi. Swali la tatu na la mwisho, wewe siku ile Yesu alikuita, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Mimi ni mhubiri, ndio unaniona hapa. Huenda ikawa hata wewe ni mhubiri, lakini sijui kazi yake kipawa chako. Lakini kama hujajua kipawa chako cha kumtumikia, sitaki ufanye kazi ya Mungu kwa kubahatisha na kufanya vile uliona fulani akifanya. Nataka umuulize kipawa chako ukijue, fanya yafuatayo. Enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize kipawa ulionipa. Uombe msamaha na umuulize kipawa waliokupa, ili akupee ufanye kazi bila kudhani au kubahatisha. Yesu yuaja, fanya kazi ili uweze kupokea mshahara. Neno lasema hivi, Yesu alituambia Mathayo kifungu cha 6 na mstari wa 19, msijiwekee utajiri wenu hapa mbinguni, hapa duniani, lakini jiwekeeni mbinguni kusipoharibika kitu. Huko mwizi hawezi kuingia. Na swali langu ni moja kwako. Wewe ukitembea hapa duniani umewahi kuona ngazi ya kupanda kupeleka utajiri huko mbinguni? Mimi sijaona. Lakini nataka kukushauri au nataka kukuchanua kama watu wa siku hizi ndio wanasema. Ile kazi unaona watu wakifanya kanisani, fanya hiyo. Najua wewe unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, hiyo ni mzuri. Lakini nakuongeza jambo lingine. Wale watu wanakuhubiria wewe ukasikia umebarikiwa moyoni. Pea hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Huko tuliambiwa tuweke. Na hizo ndio zile utakuta wakati Yesu atatuita tumlaki angani. Kazi ya kile mtu itajaribiwa na moto, na ikikosa kuungua utapata mshahara, na ikiungua mtu atapata hasara, ataokolewa lakini atakuwa maskini. Je, wewe wataka kupata mshahara na utapata kwa kazi gani ulifanya? Naendelea kukushauri, enda mbele ya Mungu upige magoti na umuulize kipawa alikupea. Nakwambia, ninapokwambia upee watumishi wanaokuhubiria, nakwambia kimaandiko. Pengine unaona kasee tu, lakini maneno ni ya Mungu, sio yangu. Wagalatia 6 mstari wake 6 mpaka wa 8. Mwanafunzi wa lile neno na amugawie mkufunzi wake au mwalimu wake vitu vizuri vyake, amugawie. Na msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Hiyo ni maneno ya Mungu yameandikwa na kuambia. Na ukitaka kujua zaidi, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na wa 14, maneno yasema hivi: wale waliofanya kazi hekaluni walikula vya hekalu, na wale waliofanya madhabahuni walikula vya madhabahu, kuna sehemu yao. Na Yesu akaamuru, mstari wa 14 hapo mbele, wale wahubirio Injili watakula kwa injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi astahili mshahara wake. Sio mimi nasema, maandiko yasema. Tumepewa ruhusa ya kula mali yako, si kunyakua, hapana. Upee mchungaji anakuhubiria ukasikia umebaitika, ili uweke akiba au hazina yako mbinguni. Midomo ya wachungaji hawa wanakuhubiria Wamekubaliwa kula mali yako, na hiyo ndio utakuta pale siku ile Yesu tutakutana naye angani, tukapokee mishahara kulingana na kazi zetu. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa kazi gani uliyotenda? Ni swali kwako, sio mimi. Nakwambia maneno kinagaubaga, uyasikie, ukubali au ukatae, lakini umeyasikia. Sisi tunahubiri maneno ya Yesu. Yesu ako mbinguni, lakini sisi tukiwa hapa duniani tunahubiri kwa niaba ya Yesu huo. Ukubali au ukatae, umesikia. Leo nifike hapo, hata kesho ni siku. Mtu umeelewa vizuri, mtu akizaliwa mpya vile anastahili kufanya. Nataka kuomba, na nitaomba kwa wale wameamini na wale wametubu na wale waliniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu uishie milele, nakushukuru kwa nafasi nzuri unipatia niweze kushuhudia neno lako mbele ya umati wa watu, wale wananiona na wale wananisikia. Baba, nakuomba kwa wale wananiuliza niwaombee. Mimi sijui shida zao, lakini wao wanaamini nikikuomba utatimiza mahitaji yao. Mimi siyajui, lakini wewe unatuambia dhahabu na fedha ni zako, na unatawala juu ya vyote vilivyo duniani na vilivyo mbinguni. Ikiwa wamepungukiwa, wanahitaji fedha au dhahabu au mahitaji mengine, wewe una uwezo wa kuwapea, mimi sina. Lakini wanaamini ya kwamba nikiwaombea utawapea. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Na kuomba Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba. Amen.